Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rushaynah, Rushaynah ameweza bwana kuona vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Hamisa Mobetto, na tunafahamu Rushaynah huyu aliyekuwa mke wa Haji Manara ni rafiki mkubwa sana wa Hamisa Mobetto. Yani pindi Rushaynah hajatoka, yani kipindi Rushaynah hajawa na yeye star kidogo na watu kuanza kumzungumzia na nini, walikuwa ndo wale unasikia matimu ukisikia timu kindakindaki wa Hamisa Mobetto, basi Rushaynah uwezo mweka kando. Kwa hiyo walikuwa ni watu wa hivyo, unaona bwana. Lakini baada ya kuwa amejipata akaingia mikononi mwa Haji Manara kidogo, yale mambo ya utimtimu na nini akawa ameacha, lakini akabakia tu kuwa kama shabiki wa Hamisa Mobetto. Sasa urafiki wa Hamisa Mobetto pamoja na Rushaynah haujawahi kufa, haujawahi kuvunjika. Kwa hiyo Rushaynah anamtetea Hamisa Mobetto pale ambapo inapobidi, anapoweza anamtetea kweli kweli. Hapendi mtu amseme vibaya Hamisa Mobetto, anampenda sana. Sasa Juma Lokole kama tunavyofahamu ni mtu ambaye anafuatilia kweli kuhusiana na kadi ya gari ya Hamisa Mobetto. Sasa hicho kitu design kama Rushaynah hajakipenda. Hicho kitu cha Juma Lokole kuonekana anapeleleza sana kuhusiana na kadi ya gari ya Hamisa Mobetto, Rushaynah hajakipenda. Na Juma Lokole tu aliweza kusema kwamba sawa, renji tumeiona dada, tunaomba kuona kadi ya gari tena, ingia Insta Live. Anasema wambea jamani, na waambieni mnanitoa chambo ili ni chambo staki mie. Anasema nitoa post yote mliokuja DM kuuliza kuhusiana na kadi ya gari ya renji ya dada. Rushaynah akaja akamjibu Juma Lokole kwa kusema kwamba aingie Insta Live kisa kikaragosi kama wewe au Rushaynah hapo unaweza kumuona jinsi ambavyo amemind. Anasema aingie Insta Live kisa kikaragosi kama wewe au anasema hebu ungetafuta bwana akuoe Juma Lokole upumzike na maisha ya watu. Akaja akasema Rushaynah, yani ana maudhi kweli huyu kaka yani this is too much sasa. Kumchokonoa mtu ambaye hata hana habari naye. Akaja akasema astaghfirullah Rushaynah, umeongea nini hicho? Kwa sababu kwamba Rushaynah kwamba muungishe kwa Manara. Mwingine pia akaja akasema Rushaynah asante, umejua kukomesha mwanaume kileja kama huyo. Akaja akasema kwamba yeye mwenyewe alitolewa bapa na Mwakinyo. Akaja akasema Rushaynah, Juma Lokole akamjibu Rushaynah kwa kumwambia kwamba Rushaynah, we naye malaya uliyekosa bahati, hebu punguza shobo, kajifunze kuvaa kwanza kisha uje kukomenti, kutoa komenti zako za makasiriko. Anasema Juma Lokole akaongeza tena kwa kumwambia kwamba alafu tafuta bwana akununulie hata baskeli, wache kupanda uba, mwanamke mzuri unanuka mdomo. Unaona bwana. So Juma Lokole anaonekana amemind kweli kweli kushambuliwa na Rushaynah kwamba bwana atafute bwana muoe na nini. So Juma Lokole akamind. Naona hapa amemwambia kwamba malaya uliyekosa bahati punguza shobo. Yakaja akasema kwamba nimependa hilo jibu Juma Lokole la kurudisha nyoka pangoni badala ya kumtoa pangoni. Yakaja akasema da, haibu hii sasa Juma, mstiri mwenzio. Kwa sababu kwamba Juma kwani anapanda uba bure, tatizo nyodo. Yakaja akasema Juma ya leo kali. Kwa sababu kwamba Rushaynah, mbona wewe ume amfollow huyu unayemuita kikaragosi? Yakaja akasema Juma Lokole nakupenda mimi. Yakaja akasema Rushaynah, tumtafutie Wasukuma wa Shinyanga huyu, naona wa mjini hawamkorezi. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba Juma Lokole wewe pia ni mwanaume, hebu mnunulie wewe, utasema vipi atafute mwanaume huku na wewe ni unamkia? Anasema au basi tena. Kasa kwamba jamani, Juma Lokole ampumzishe jamani. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba Juma Lokole mstili, lakini hapana, umstili nini? Ye mwenyewe anahitaji kustiliwa. Anasema ushaona wapi mwanaume unaleta wivu kwa mwanamke? Okay. Yakaja akasema kwamba du, Mungu wangu. Anasema kwamba kakuchokonoa mambo uyapendayo.
Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema Juma Lokole kunuka mdomo tena, mbona aibu naona mimi. Juma Lokole una nini lakini? Huyu mwingine pia akaja akasema
Kwa ujanja kuwa na nyumba sio kadi, ni Aristotle voice. Kwa sababu kwamba Gigy Money wewe naye wivu utakuua. Sema kwamba sasa wakiona kadi anapata hela. Yakaja akasema kwamba Gigy Money kweli kabisa. Je, unajua unaweza kupata mkopo wa milioni 20 kwa dhamana ya kadi ya gari tu? Kwa sababu kwamba mwanaume mzima toka jana unaumizwa na mafanikio ya mwanamke. Kweli kabisa mzee wangu. Yaani mtu aposti kadi kwa sababu yako mjomba. Alafu wage una matatizo gani sijui na yule dada. Mbona yeye hanaga time na wewe? Yaani mara zote anakuzalau, hakujibu, hajisikii aibu, hujisikii aibu, hujisikii kuchoka. Anasema au mlishea mti nini? Unazingua mzee. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwambie huyo. Akaja akasema kwamba huyo hata Zuchu anamnyima usingizi, anamsifiaga kinafiki tu. Anatamani Chibu amuoe yeye leo kesho. Kwa sababu kwamba yani utasema sio mwanaume. Akaja akasema kwamba hawajategemea kama itakuwa hivyo, walijua atateseka na wanaume sana. Akaja akasema Mungu atokee kijijini kwao, Wasafi wanapigwa za kishamba kinyama. Akaja akasema na BFF wake ndio hana hiyo bahati, anaokotoleza mabwana walioachwa na wenzio kila siku. Maana yake hapa anamzungumzia Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo alishawahi kuwa mwanaume. Huyu akaja akasema jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba umepaniki bure tu Juma Lokole. Sijui paniki yako imetokea wapi, pole mwaya. Akaja akasema kadi haionyeshi, anasema kwamba kakojue ulale. Kwa sababu kwamba sasa hata kadi anaweza kodi. Kwamba sasa si hata kadi unaweza ukakodi, ukapiga picha ukarudisha. Akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba hata ukifika hatua ya kuimiliki na kukodisha gari, kwamba hata ukifika hatua ya kuaminika kukodishiwa gari, ujifanye lako, unakuwa umefikiwa hatua kubwa sana, umekuwa umefanikiwa kwa kiasi kikubwa.